Mimi naitwa mkaguzi wa zimamoto Mwantumu Yusuf Bakari. Leo tumekuja hapa kuongelea kuhusiana na moto wa nyasi, na sababu kubwa iliyotupelekea kuja kuongelea kuhusiana na moto wa nyasi ni kwamba kwa 90% ya matukio ambayo tunayapata kwa sasa hivi kwa mkoa wetu wa Singida, sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, yanahusiana na moto wa nyasi. Yaani, na hii inasababishwa na hali ya hewa. Kumekuwa kukavu sana, lakini pia upepo. Kwa hiyo moto unapowaka sehemu kidogo, upepo unapotokea unausambaza ule moto na kufanya unaenea kuelekea kwenye eneo kubwa zaidi. Kwa hiki ndo kimetufanya sisi tuje tuongelee moto wa nyasi leo hapa. Na lengo kubwa ni kuwapa elimu wananchi kwamba wafahamu kwamba moto wa nyasi sio tu kwamba unatokea kwa watu wanaoishi kwenye mapori au watu wanaoishi kwenye mashamba. Hata sisi tuliopo mjini kuna maeneo ambayo yako wazi yana nyasi ambapo mtu anaweza akafanya tu usafi, akachoma taka, akaziacha pale, zikashika ule moto, na ule moto, kumbuke zile nyasi zikishika sio kwamba zimeishia pale pale, zinaendelea, inawezekana kwenye makazi ya watu au zikawa zinaendelea kwenye miundombinu mingine kama miundombinu ya maji, miundombinu ya umeme, zikaleta uharibifu pale. Kweli tusipate uharibifu kwenye miundombinu, lakini pia kwenye makazi ya watu. Ndio maana tuko hapa kutoa elimu kwa wananchi wa mkoa wa Singida waweze kufahamu ni namna gani wanaweza kuzuia majanga ya moto ya nyasi yasitokee, lakini pia moto wa nyasi ukitokea ni namna gani waweze kufanya kupambana nao bila kuleta madhara kwao wenyewe ambao wanauzima ule moto kwa wakati ule.
Mimi kwa majina yangu naitwa Fire Constable John Paul Mduma, na tukizungumzia moto wa nyasi ni mioto ambayo inawaka kwenye mapori au kwenye nyasi, lakini sio tu kuwaka, na vile vile inaleta madhara, kwa sababu moto unaokaa kwenye nyasi haujaleta madhara. Maana moto ambao unawaka kwenye nyasi au kwenye mapori na ukaleta moto wa nyasi ndio tunaterm kama ni moto wa nyasi au moto wa mapori. Na tukizungumzia moto wa nyasi, moto wa nyasi husababishwa na vitu vingi sana. Kuna sababu nyingi ambazo husababisha moto wa nyasi. Sababu moja wapo ni uandaaji wa mashamba. Tunasema sababu nyingine ni uvutaji wa sigara kiholela au vile vile shughuli za kibinadamu, mfano kama tunasema uchomaji wa matofali, matanuri ya matofali au uchomaji wa matanuri ya mikaa. Na shughuli ya binadamu nyingine hata uwindaji. Kuna baadhi ya wawindaji wengine wanawinda kwa kuzungushia moto kusudi kwamba waweze kuwapata wanyama katikati ili waweze kuwawinda kuwapata kirahisi. Maana ni sababu ambayo inasababisha mioto. Na sababu nyinginezo tunasema hata michezo ya watoto. Watoto huwa wanachezeaga mioto kwenye ile michezo yao ya kujipikilisha, na kuna uwezekano ikawa ni sababu moja wapo ya mioto kutokea.